Ambalo nataka kutoa ni kwamba kusanyiko hili na hatua ulioichukua leo ya kuchukua fomu ni utekelezaji wa azimio la mkutano mkuu uliofanyika hapa Dodoma Januari kati ya tarehe 18 na 19. Mkutano ule ulikuteua tena kwa kura 100% kuwa mgombea wa urais. Leo unachukua hatua ya kutekeleza azimio hilo kwamba nyuma unao wanachama na Watanzania. Pili, mwaka huo huo mwezi wa 5 mkutano mkuu ulipitisha ilani ya Chama cha Mapinduzi na mkutano ulikukabidhi ilani hiyo. Kwa hiyo kazi ya kuanza kutekeleza maazimio ya mikutano hiyo ndio inaanzia hapa Dodoma hii leo. Sasa ujumbe kwa wanachama wa CCM ni kwamba tumeanza safari na mitambo iko sawa kabisa, tumeitesti na inafanya kazi. Na tarehe 29 mwezi huu, baada ya kukamilisha zoezi la kisheria la kutimiza matakwa ya sheria namba 2 ya mwaka 24 ya uchaguzi wa rais, madiwani, wabunge na madiwani, sasa tutaanza kazi ya kampeni rasmi tarehe 29, na kwa muda wa siku 60 mitambo itakwenda kila mahali katika Tanzania. Nataka niwaambie wanachama wa CCM na Watanzania na wapenzi wetu, tuna silaha mbili ambazo tutazitumia katika kazi hii. Moja ni mafanikio makubwa ya kihistoria yaliyopatikana katika utekelezaji wa ilani iliyopita. Sitaki kutumia mkutano huu kueleza mafanikio. Watanzania wanayajua. Wanayajua katika kila kijiji, wanayajua katika kila kata, wanajua katika kila mtaa. Hakuna mahali wasipokuwa na alama wanayoijua. Wanajua. Hiyo silaha yetu taenda kueleza kifua mbele kwamba tuliahidi na tumetekeleza. Silaha ya pili ni ilani yetu ambayo imesheheni mambo makubwa, na ikitekelezwa hiyo ilani, mwaka 30 tutakuwa na Tanzania tofauti na Tanzania tulionayo leo. Kwa hiyo wanachama wa CCM hamna cha kuhofu, hata wakija wagombea elfu ngapi, kwa sababu katika safari ya mamba na kenge wapo. Kwa nataka niwaambie kwamba la mgambo limelia, na la mgambo likilia lina nini? Vijana mpo? La mgambo limelia mpo? Wakina mama mpo? La mgambo limelia mpo? Wazee mpo? Hebu nyoosha mikono tuone.